Okay, unawezaje sasa kuimarisha kinga yako ya mwili? Hapa naomba pia tuelewane vizuri njia ambazo unaweza ukatumia kuimarisha kinga yako ya mwili. Moja, unatakiwa kupata lishe bora. Kupata lishe bora. Lishe bora inaenda kusaidia kutengeneza kwa baadhi ya seli zikiwepo seli hai nyeupe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukapata lishe bora. Kwenye lishe bora hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia kuimarisha kinga ya mwili. Kwanza kabisa kuna hivi vitamini C. Vitamini C nimefundisha sana kuhusu vitamini C. Moja kati ya vyanzo vya vitamini C ni machungwa. Kuna vitamini C unapata kwenye machungwa, ndizi, lakini vitamini C unaweza ukapata hata kwenye hizi bamia kwa namna hiyo. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nadhani tumeelekezana hasa kuhusiana na vyanzo vya vitamini C. Vitamini D. Vitamini D, chanzo kikubwa na kizuri cha vitamini D ni jua la asubuhi. Jua la asubuhi mtu likikupiga kuanzia dakika 10 hadi nusu saa direct, tayari pale vitamini D unakuwa unafanya nini? Unavipata. Na uwepo wa vitamini D huwa unasaidia hata kufyonza kwa madini ya calcium, ambayo madini ya calcium ni muhimu kwa ajili ya mifupa yako na meno. Kwa hiyo vitamini D ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha kinga yako ya mwili. Lakini kuna vitamini E, lakini zinc. Zinc hii inapatikana kwenye vitu vingi sana, hasa kwenye nafaka. Hapa nazungumzia karanga, korosho, mbegu za nani hizi nyingi, hizi zote zina madini ya zinki. Kuna mbegu za alizeti, kuna mbegu za maboga, kuna zile mbegu za matikiti maji, zote zina madini ya zinki. Lakini na vyakula vingine vyenye antioxidant. Antioxidant tunasema hii vile vile ni kama nini, namna ya kinga ambayo inaenda kusaidia kupambana na free radical ambazo ndio vivamizi vyenyewe vinavyouvamia mwili. Na antioxidant inapatikana sana kwenye matunda karibu yote pamoja na mboga za majani. Lakini hata hivi vitamini kwenye matunda mengi sana, na ndio maana huwa nasisitiza ulaji wa matunda na mboga za majani. Kwa nini? Kwa sababu zinki kwenye matunda, mboga za majani zipo, lakini vile vile na nini, na antioxidant. Kwa hiyo kiujumla vinapatikana kwenye hivi vitu. Kitu cha pili ukiachana na lishe ni mazoezi. Unapofanya mazoezi unaongeza msukumo wako wa damu. Kwa hiyo unazifanya zile kinga za mwili sasa, seli zinazopambana na magonjwa kufika sehemu tofauti za mwili, kufika sehemu zote za mwili, kwa sababu mzunguko wa damu uko vizuri. Unakunywa maji ya kutosha, lakini unafanya mazoezi. Kwa hiyo mzunguko wa damu unakuwa unaenda vizuri kiasi kwamba kinga za mwili zinaweza zikafika sehemu zote za mwili kwa wakati na zikapambana na magonjwa. Okay? Lakini kitu kingine ni kulala vizuri au kulala vema. Angalau tunasema mtu alale masaa 8. Unavyolala yale masaa 8 unapata usingizi, unaenda kuzalisha baadhi ya homoni au unazalisha baadhi ya seli zikiwepo seli za cytosine ambazo hizi sasa zinaenda kupambana na vimelea vile vile vya magonjwa. Kwa maana hiyo sasa, kama mtu ulale vizuri, maana yake ni rahisi zaidi kupata magonjwa. Sio magonjwa tu, mtu ambaye halali vizuri, hata changamoto za kitambi ni rahisi kuzipata, kitambi na nyama zembe. Kwa namna hiyo, kuepuka msongo wa mawazo. Hii nimeeleza mara nyingi sana. Msongo wa mawazo unaathiri homoni, msongo wa mawazo hata kinga za mwili. Kwa hiyo unapokuwa na msongo wa mawazo na waza muda mrefu, unafanya kinga zako za mwili zidhoofike.
Ndio maana wanasema unavyocheka unaongeza siku za kuishi. Kwa nini? Kwa sababu kinga zako zinazidi kuwa imara. Lakini unavyokuwa na msongo wa mawazo, kinyume chake ni kwamba unaenda kufanya nini? Kudhoofisha. Lakini chanjo ni kitu cha mwisho tutakachojifunza hasa kuhusiana na kinga mwili. Chanjo hutayarisha mwili kwa ajili ya kupambana na maambukizi, aidha magonjwa yanayoingia. Kama nilivyoeleza hapo, maana yake unafundisha mwili kujiandaa kupambana na kimelea fulani. Hivyo sasa, vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa kufahamu, mtoto wako wewe mama mjamzito anavyozaliwa anatakiwa anyonyeshwe maziwa ya mwanzo kabisa, yale ya njano, anyonyeshwe vizuri, kwa sababu pale ni namna mojawapo ya kwenda kumrithisha nini, kinga ya mwili. Lakini pamoja na vitu hivi nilivyovitaja vya kula, jitahidi kula vizuri, ngozi yako itunze vizuri, situmie vipodozi ambavyo vinaweza ikaathiri ngozi yako, mwisho wa siku bakteria ikawa rahisi kuingia. Kwa namna hiyo ninaishia hapa. Nashukuru sana wewe ambaye umesikiliza, na kama umesikiliza kweli hadi mwisho hapa, naomba ucomment.